Hii ni K-News habari.
Yaani watumishi wa afya hawa nawarejea mara nyingi kwa sababu kwenye eneo lenu habari hizi za wizi wizi zimekuwa ni nyingi. Wizi wa dawa, wizi wa vifaa, yaani kifaa kinapotea tu ghafla. Microscope inaondoka, sijui ultrasound inaondoka, haiwezi kujibeba mle ndani, lazima kuna watu wamechukua. Itajibeba ijinyanyue ndani. Na nyinyi baadhi yenu mnajua mitandao hiyo ya wizi. Sasa tushiriki, tuambieni, tuelezeni network ya wizi iko wapi ili tusaidie kuhakikisha kwamba hivi vitu havipotei. Nimepita pale kwenye zahanati ya wapi? Panaitwa Iporoto. Wale wananchi walimkamata mtu anaiba dawa. Hivyo angekumwagia mafuta ya petroli kwa kuchoma. Kwa nini mnajihatarishia maisha? Mbona tunakuwa na tamaa? Halafu watumishi wa afya wengi ni vijana vijana tu wadogo, wala hata sio wakubwa sana. Hata wakisimama hapa ni wachache sana ambao ni watu wazima, lakini wengi ajira mpya ni vijana vijana tu, wa binti wa binti tu. Sasa umeajiriwa wewe, wakati mwingine hata confirmation hujawa confirmed, tayari umeshaanza kukamata dawa na kuambia huko umeshapata mtandao umeupata. Kwa hiyo hapa ninachofahamu mimi, iko network kubwa ambayo tunaendelea kuifanyia kazi ya kufahamu network hii ikoje ya wizi wa dawa na vifaa tiba katika maeneo yetu. Lakini kwa ushauri tulishaendelea kushauri na tutaendelea kuwashauri mkurugenzi kwenye maeneo yale ya vituo vikubwa vikubwa, ni muhimu sana kuweka kamera hata chache tu kwenye maeneo ambayo ni strategic, yanatusaidia. Kamera imesaidia sana kumkamata mtu aliyeiba pale hospitali ya mkoa. Amekamatwa kwa sababu alionekana kwenye kamera. Sasa huku kwenye maeneo mengine hajulikani kama yupo au hayupo, kamera haipo, hatuwezi kumjua. Kwa hiyo niwaombe sana mfanye kazi kwa uadilifu. Hizi fedha zinakuja kutoka serikali kuu, Mama Samia anazileta ili ziwafikie wananchi. Dawa zinaletwa ili kusudi ziwafikie wananchi. Kuna utaratibu mzuri wa kutunza dawa, lakini hamuutunzi, haumufuati ule utaratibu kwa sababu mna habari zenu. Ukiingia kwenye kutunza dawa dasi, hata kama wewe hufahamu mambo ya dawa, mimi nishakuwa dokta. Kwa hiyo ukiingia mle unapotunza store, wewe nenda katazame. Ukikuta amearundika yote kwa mara moja hapa, ujue ana jambo lake. Uliza, mwambie habari zako ziko wapi, yaani dawa gani ziko wapi, ile kadi yake unaita nini, bin card. Bin card iko wapi? Unakuta space ya kuweka haipo, sijui nini na nini. Hakuna mambo ya space. Kama umeweza kuyaweka hapa yakakaa, kwa nini usipange hapa ukaweka hii ukaweka hapa na bin card yake na kila kitu na kila kitu? Yale zile leja hamu update. Issue vocha ndio usizungumze. Nimekaa hapa kwenye eneo hilo kwa sababu kwa kweli kumekuwa kuna changamoto sana ya kusimamia dawa pamoja na vifaa tiba kwenye maeneo yetu. Tunaendelea kuwakumbusha watumishi. Wewe umeajiriwa juzi, hatuwezi kukufukuza kazi sasa hivi. Lakini wako ambao kwa kweli tutafikia mahala ya kuwaondoa kabisa. Wengine wana timu ya kuiba hela kwenye mfumo. Sasa na yenyewe ni network. Tunaendelea kuifuatilia kwa yoyote ambaye atakuwa anafahamu taarifa zozote zile anazo kwenye hii network ya huo wizi, basi mtatusaidia. Sawa ndugu zangu? Ni muhimu sana, ni kwa ajili yetu. Leo wewe uko unashughulika issue ya afya hapa tarafa ya Itaka. Kuna watu kama wewe wako tarafa ya kwenu kule. Ndio wanaomtibu mama yako, ndio wanaomtibu baba yako, ndio wanaotibu ndugu zako, jamaa na marafiki. Sasa na wenyewe kule wakiiba, ndugu zako watatibiwa? Hali itakuwaje kule? Tufanyeni kazi kwa uadilifu ndugu zangu, kufuata misingi ya kazi. Tukikaa kazini pale basi tufanye kazi, tuache kuchat. Kuna wengine wamekaa pale yuko Instagram muda wote. Amekuja kazini pale physically ndio yuko pale, lakini muda wote yuko Instagram, Facebook. Muda wote anabadilisha tu engo ya kupiga selfie. Kisha hivi anapigia akiwa hivi, muda mwingine anapiga akiwa hivi, basi. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunafanya kazi kwa uadilifu, lakini tusichezechezee muda wa mwajiri kuhakikisha kwamba output iliyoko inatakiwa haiwezi kupatikana na ipatikane kwa uhakika.
Hii ni K-News habari.